Ya kozi hiyo wala kuhudumu kama maafisa wa masuala ya lishe bora hapa nchini. Hii ni baada ya taasisi ya masuala ya lishe bora nchini kupiga marufuku vyuo vikuu vitatu kwa madai ya kukosa kuzingatia masharti yaliyowekwa. Akihutubia wanahabari katika makao makuu ya taasisi hiyo katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Daktari David Okeyo alisema hatua hiyo inanuia kuhakikisha kwamba masharti yote yaliyowekwa yanazingatiwa. Aidha, aliongeza kuwa taasisi hizo zinapasa kuhakikisha utoaji huduma bora katika masuala ya lishe bora humu nchini. Okeyo ameshauri vyuo hivyo vilivyotajwa kutafuta idhini ya kuendesha kozi hiyo. Wakati huo huo, Daktari Okeyo alitoa wito kwa tume ya elimu juu ya kuhakikisha vyuo vinavyokaidi masharti yaliyowekwa vinazingatia sheria. Alisema wanafunzi wasiokuwa na hatia watateseka ikiwa vyuo hivyo vitazingatia masharti hayo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewaamuru maafisa wanaosimamia ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa elimu CBC kuhakikisha uidhinishaji wa madarasa hayo pindi ujenzi huo utakapokamilika. Akiongea katika kaunti ya Nyamira wakati wa ukaguzi wa mradi huo, waziri aliamuru maafisa hao kufanya kazi kuwa wakikagua na kuidhinisha kukamilishwa kwa mradi huo, la sivyo waondolewe kwa ujenzi huo. Magoha alipongeza kiwango cha kukamilishwa kwa ujenzi wa madarasa hayo yote kote nchini, akitaja asilimia 99 na 72 kwa kaunti za Garissa na Nyamira mtawalia. Kulingana na waziri huyo, wanakandarasi wanaojenga madarasa hayo watalipwa kupitia akaunti za M-Pesa na za kampuni za Safaricom ili kuhakikisha uwajibikaji. Wakati huo huo, Waziri Magoha alihimiza tume ya kuajiri walimu nchini TSC kujadiliana na vyama vya walimu hapa nchini katika juhudi za kutupilia mbali ilani ya mgomo wa walimu iliyotolewa na chama cha KUPPET. Waziri aliwataka watahiniwa wanaofanya mtihani ya kitaifa ufanisi kuhakikisha kuwa serikali itawasaidia.